Kwa hakika mengi amekwisha eleza katibu wetu. Mimi nikumbushe baadhi tu ya mambo juu ya madhumuni ya jumuiya hii kama yalivyoelezwa katika katiba ibara ya pili 11 na 213. Madhumuni ya jumuiya hii ni kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, mila, rangi wala itikadi za kisiasa. Lakini pia kuleta muafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Na ndio maana sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania haipendezi kwetu kujipambanua kuwa ni washabiki au wapambe. Sisi tunajaribu kusimama katikati kati ya wanasiasa. Tunajaribu kusimama katikati kati ya wanasiasa ili inapotokea mambo ya kutoelewana kati yao au kati ya wanadini, basi jumuiya yetu isaidie kuyaweka sawa. Lakini pia kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Hayo ni baadhi tu ya madhumuni ya jumuiya yetu. Lakini tunasema kwamba madhumuni haya hayawezi kufikiwa kama hatutozingatia ukhuwatul insania, yani udugu wa kibinadamu, au ukhuwatul watania, udugu wa kinchi. Kwamba sisi tulipo hapa tunatofautiana dini zetu, imani zetu, lakini sisi tunajiita kwamba ni ndugu. Ni ndugu kwa sababu ni Watanzania. Ni ukhuwatul watania. Na Wakenya nao wakikaa kwa wakati wao ni ndugu kama Wakenya. Na Waganda, wa Marekani, wa Irani, wa Israel, kila watu wanapokaa katika nchi zao huwa ni ndugu wao kwa wao. Ukhuwatul watania ni udugu wa kinchi. Lakini udugu huu ni mtambuka. Kuna udugu wa kibinadamu ambao pia unatuhusu, kwamba kimsingi kwamba sisi wote ni watoto wa Adam na Eva ama Hawa. Tumetokana na baba mmoja na mama mmoja. Ni udugu wa kibinadamu. Lakini pia kuna ukhuwatu dinia, udugu wa kidini. Wakristo wakiwa kanisani peke yao ni ndugu wao kwa wao. Waislamu wakiwa msikitini peke yao ni ndugu wao kwa wao. Wakitoka nje anakutana na mwenzake, anakutana na udugu wa kinchi, anakutana na udugu wa kibinadamu. Kwa hiyo udugu huu uko sampuli tofauti tofauti ambao unawafanya wanadamu kuweza kuishi kwa amani na utulivu. Na mafundisho ya amani Masihi ameyaelekeza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaelekeza. Mimi napenda kuisoma ile Waibrania 12 mstari wa 14 ambayo inasema, ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lam yara ahadu rabb, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haya ni maneno ya Masihi Jesus alayhi salatu wassalam, na nimeyasoma kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu mimi natumia lugha ya Kiarabu kusoma Biblia nayo. Nilipokuwa pale Babylon, pale Babylon ni Masri, kuna sehemu wanaita Thalathu Maabid, yani sehemu ya dini tatu ambazo kuna nyumba za ibada. Nilitembelea pale, kuna sehemu, kuna msikiti wa Masjid Amru ambao uko pale Masri, Egypt. Niliutembelea ule msikiti, Alafu kisha nikatembelea kanisa tu Abu Sarja. Kanisa hili ndio kanisa ambalo wakati Mariam, Bikira Maria akikimbia na mtoto Yesu, alipita huko akaja akafika mahala pale Masri, akapumzika pale Mariam na mtoto Yesu, na kulikuwa na kisima pale, na kile kisima kipo mpaka leo, kinaitwa Bi'ru al-Muqaddas, kisima kitakatifu ambacho Bikira Maria alikaa na mtoto Yesu pale. Limejengwa kanisa kubwa, kanisa tu Abu Sarja. Nimefika pale, nimeingia pale, nikakutana na Wakristo wa Arabu wanaongea Kiarabu mie cha mtoto, na ndipo nikanunua Biblia yangu ya Kiarabu. Kanunua Biblia yangu ya Kiarabu. Baba Askofu Maasa huwa ananiambia kuna wakati akikaa na maaskofu wenzake huwa anaweza kutamka Allahu Akbar, wenzake wanashangaa, lakini anasema kumbe maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu mkuu. Sasa nani anapinga kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu? Kumbe tatizo ni lugha tu, lakini neno lile lile ambalo wewe unalisema kanisani, ila huyu analisema kwa lugha ya Kiarabu. Lakini unaweza tu kubughudhi, anasema Allah ndio nini Allah, kumbe ni neno ambalo wewe unalitamka. Mungu ni mkubwa, tena mkubwa zaidi. Maana akbar ni mkubwa zaidi, hatusemi kabir. Ukisema Mungu mkubwa, wakubwa wako wengi. Wakubwa, Dr. Judevi ni mkubwa, Mama Rosemary ni mkubwa, Mama Samia Suluhu Hassan ni mkubwa, Waziri Mkuu ni mkubwa, wakubwa wako wengi, lakini Mungu ni akbar, mkubwa zaidi. Sasa Baba Askofu Maasa anajifunza funza kidogo. Sasa hivi anaanza kusema Allah Karim, yani Mungu mtukufu. Kwa hiyo pale katika kanisa tu Abu Sarja nilinunua Biblia yangu pale, naisoma soma. Na ukitaka kuyaelewa mambo vizuri, ni vizuri watu waheshimiane. Soma imani ya mwenzako ili upate kumheshimu. Unapokuwa ukusoma imani ya mwenzako, unaweza kumbughudhi, kumtukana au kuvunja utukufu wake. Lakini ukisoma vizuri, unaamini kwamba hii ndiyo imani yake, na kama imani yake unamwacha na imani yake. Ni masala ya kusoma tu vizuri. Kwa hiyo nikanunua ile Biblia yangu pale, lakini baadaye nikatembelea sinagogi la Mayahudi, nyumba ya ibada ya Mayahudi. Nilitembelea pale, wanaita thalathu maabid, yani sehemu ambapo kuna nyumba tatu za dini kubwa duniani: msikiti, kanisa na sinagogi. Nilitembelea pale Babylon, pale Masri. Kwa hiyo unapofanya mambo kama haya unajifunza vitu vingi. Na sisi katika Uislamu na hata katika Biblia sote tumefundishwa ubinadamu. Hakuna dini inayofundisha ukatili dhidi ya mwingine. Na ukiona hivyo mtu huyo anachomekea tu, lakini sio mafundisho ya dini. Dini zinafundisha mahusiano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye watu wote wamesalimika na adha ya ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Ukimwona Muislamu anataka kumdhulumu mwingine eti kwa sababu ya tofauti ya imani, huyo hajamjua Mtume Muhammad, au anataka kumdhulumu, hapana, sio Uislamu. Na hata Jesus aliposema tafuteni kwa bidii, lile neno kwa bidii ni atafdhil, Hakusema tafuteni amani, akasema tafuteni kwa bidii. Maana yake unatakiwa uhangaike, kila mtu umpe amani. Wewe ndio mwanafunzi wa Masihi wa kweli kweli. Unafanya kila njia ili amani ipatikane. Na ndio maana maaskofu wachungaji wamo humo kwa sababu ya mafundisho ya Jesus alayhi salatu wassalam, wanaitafuta kwa bidii amani na watu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika makusudio ya sheria, maqasidu sharia, katika Uislamu kuna kitu na ndicho kitu ambacho wasomi wote duniani wanakubaliana bila shaka. Makusudio ya sheria, yani sheria zilizomo ulimwenguni makusudio yake hasa ni nini? Wanasema ni mambo matano mpaka sita. Sheria, kusudio la kwanza ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Yani mtu alindwe. Mtu yoyote yule hapaswi kuuawa bila hatia, si kwa sababu ya dini yake, kabila yake, jinsia yake na alikotoka. Kila sheria inataka mtu alindwe, ahifadhiwe nafsi yake, asiuawe bila hatia. Moja. Lakini pia hifdhul aqli, akili. Kusudio la sheria zote, akili lazima ilindwe. Na ndio maana sheria inakataza mtu kutumia kitu ambacho kitaharibu akili yake. Usivute bangi, usitumie dawa za kulevya, mapombe ambayo yataharibu akili yako na vitu vingine. Akili ni lazima ilindwe, usiharibu. Lakini kusudio la tatu, hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, nasaba. Na ndio maana wanadamu wakawekewa utaratibu wa ndoa, watu waoane, shangazi ajulikane, dada ajulikane, mjomba ajulikane, mama mdogo ajulikane. Lakini tukiwa kama wanyama tu tunazaazaa, hata julikana shangazi, shemeji, ni vurugu. Sheria ikaweka utaratibu, hifdhu nasli, kizazi lazima kilindwe. Huyu ni mtoto wa yule, yule ni mtoto wa yule. Nasab ndiyo kusudio la sheria. Lakini nne ni hifdhul mali, kuhifadhi mali. Mali ni lazima ihifadhiwe, hairuhusiwi kuharibu mali. Wewe mwenyewe binafsi ukafanya israfu ukaharibu, au mwingine kuharibu mali ya mtu mwingine, ni kosa. Katika makusudio ya sheria, maqasidu sharia, nne ni kuhifadhika kwa mali. Mali lazima ihifadhiwe, hata kuitumia hovyo ni haramu. Lakini tano ni hifdhu dini. Dini ni lazima ihifadhiwe, isichezewe. Imani za watu zisichezewe. Wewe kama unaona mtu kwamba yuko tofauti na wewe na unamtamania awe kama wewe katika imani, unamlingania kwa namna nzuri, sio kwa namna ya kumkashifu, kwa namna mbaya ya kumtukana, kuikebehi dini yake. Hizo si njia ambazo manabii walifundisha. Kwa hiyo dini lazima zihifadhiwe na ziheshimiwe. Lakini kusudio la sita ni hifdhul watan, kuhifadhi nchi. Nchi ni lazima ihifadhiwe, ilindwe, kwa sababu nchi ndio mahala ambapo wewe unapata nafasi ya kumwabudu Mola wako na kuishi na kufanya mambo yako. Kama ukuhifadhi nchi yako, haya utayafanyia wapi? Kwa hiyo nchi lazima ilindwe, nchi lazima ihifadhiwe. Na ndio maana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa makusudi kabisa katika jumla ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania inaendelea kubaki, kwa sababu sheria inataka nchi tuzihifadhi. Kwa hiyo sisi kama wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tutaendelea kuisaidia serikali juu ya kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania inaendelea, kwa sababu bila ya amani hatuwezi kufanya lolote. Hata katika kipindi hiki cha uchaguzi ambacho tunaelekea huko Oktoba, Sisi tunaungana na serikali na tunaitaka serikali na vyombo vyake kuhakikisha kwamba amani ya Tanzania inalindwa. Chokochoko za kuharibu amani kwa namna yote ile zinadhibitiwa, ili Watanzania waweze kushiriki kutumia uhuru wao, kutumia demokrasia yao, kuwachagua viongozi wao, pamoja na kupiga vita rushwa. Rushwa ni adui, warashi walmurtashi fi nnar, na mtoa rushwa na mwenye kupokea rushwa wote motoni. Bahati mbaya sana imekuwa kwamba leo wanaopokea rushwa na wanaotoa rushwa, kuna wale ambao wanaotoa rushwa hutuhumiwa zaidi kuliko wale ambao wanaopokea, au pengine wanaopokea hutuhumiwa zaidi kuliko wale wanaotoa rushwa. Lakini kimsingi wote wana makosa. Arrashi walmurtashi fi nar, mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa wote motoni, kuliko wenye kutendewa. Kwa hiyo almuhimu kwamba sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tutaendelea kuisaidia serikali yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kutamalaki. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anaendelea kufanya kazi kubwa, kazi ambayo watangulizi wake waliasisi kuhakikisha kwamba muungano wa Tanzania unaendelea kudumu, lakini amani ya Tanzania haivurugiki mikononi mwake. Hili ni jambo la kumwombea sana, na ndio maana viongozi wa dini hawa kutoka nchi nzima wako hapa na wataendelea kuiombea nchi yetu amani, wataendelea kuwaombea viongozi wake amani, kwa sababu hili tunaamini kwamba ni ibada na ni jambo jema sana.